Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Hadith Arba'in An-Nawawi, sharh ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Bado tunaendelea katika kuelezea hadithi ya pili na tuko katika al-imanu birrusul, kuamini mitume, na tumefikia katika masala Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah atuelezea kuhusu nani ambaye kwamba ndio kipenzi zaidi wa Allah, nani aliyekuwa ndio karibu zaidi na Allah kati ya Nabii Ibrahim alayhi salam na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala rahimahullah, asema fa fi qawlihi ta'ala, na katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Allah subhanahu wa ta'ala alimfanya Ibrahim kuwa ni rafiki wa karibu. Asema dalilun ala anna Ibrahima binisbati lillahi azza wa jalla, hii ni dalili ya kwamba Ibrahim alayhi salam kwa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala a'la ma yakunu min almahbub, yuko katika daraja ya juu mno ya kupendwa. Fafihi ithbatu almahabba, na humo kuna uthibitisho wa sifa ya upendo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala almuharrifuna, na wale ambao kwamba waliopotosha maana, alladhina yaquluna, wale ambao kwamba wanaosema inna Allaha la yuhibbu, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hampendi. Yani ukikusudia katika hii aya wasema kuwa Allah hampendi Ibrahim. Inna qawluhu ta'ala wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, walisema ya kwamba kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa alimfanya Ibrahim kuwa ni rafiki yake wa karibu. Wanasema maana hii al-khalila ma'khudhun min al-khillati bil-kasr, imetokana na neno la al-khirra, al-khilla kwa kasri. Hapa katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, khalila. Sasa wao wakaitafsiri wali ile kha wakaitoa fatha wakaiweka kasra, yani imetokana neno la al-khilla kwa kasri, yani ufakiri. Wa maana al-aya, wakasema kwamba maana aya hii ai faqiran ilayhi, ni kwamba Ibrahim alikuwa fakiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh anasema wa hadha min at-tahrif, na hii ni miongoni mwa upotoshaji wa maana. Fa kullu insanin ala qawlihim yakunu khalilan lillah, kwani kwa kauli yao hiyo kila mtu angekuwa rafiki wa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna kullu insanin muftaqirun ila Allah azza wa jalla, kwa sababu kila binadamu ni mwenye kuhitajia, ni mwenye kutegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin naqul, lakini tunasema alkhalilu huwa alladhi balagha ghayat almahabbati, Khalil ni yule aliyefikia kiwango cha juu kabisa cha upendo. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema inna Allaha ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalila. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hakika Allah subhanahu wa ta'ala amenichukua mimi kuwa ni khalil, yani mpenzi wa daraja ya juu, kama alivyomchukua Ibrahim kuwa khalil. Walau kuntu muttakhidan min ummati khalilan, Na lau ningekuwa namchukua kutoka katika umma wangu mtu wa kuwa ndio khalil, wa kuwa mpenzi wa daraja juu kabisa kwangu mimi, latakhadhtu Abu Bakrin khalila, ningemchukua Abu Bakar kuwa ndo khalili wangu. Kisha Sheikh asema wa hunaka kalimatun shai'atun 'inda nnas, kuna kauli maarufu, maneno ambayo kwamba miongoni ya watu wanakuwa ni wenye kusema sema na yameenea sana. Yaquluna, wanasema Ibrahimu khalilullah, Ibrahim ni rafiki karibu sana wa Allah. Wa Muhammadun habibullah, na Muhammad ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Wa Musa kalimullah, na Musa ni yule ambaye kwamba aliongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh asema wala shakka anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam habibullah, na hakuna shaka ya kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mpenzi wa Allah. Fahuwa habun lillahi wa mahbubun lillah, yeye anampenda Allah subhanahu wa ta'ala na Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mtume wake. Walakin hunaka wasfun a'la min dhalika, lakini kuna sifa ya juu zaidi ya hiyo ya habib, nayo nini? Wa huwa khalilullah, nayo ni kuwa ni khalil, yani rafiki karibu zaidi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Farasul sallallahu alayhi wasallam khalilullah, basi mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndiyo ni khalilullah. Walladhina yaquluna, wale ambao kwamba wanaosema ya kuwa Muhammad habibullah, Muhammad ni mpenzi wa Allah, faqad hadhamu haqqahu sallallahu alayhi wasallam. Sikizeni hapa shekhe anasema basi hawa wamepunguza daraja ya mtume sallallahu alayhi wasallam, lianna almahabbata aqallu min alkhullati, kwa sababu upendo ni daraja ya chini kuliko khalil. Walidhalika naqul, na kwa sababu hiyo tunasema la na'lamu min albashari khalilan lillahi illa ithnain, hatufahamu katika wanadamu aliye khalil, yani rafiki wa karibu kabisa wa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa wawili peke yake, Ibrahima wa Muhammadan alayhi massalatu wassalam, Ibrahim na Mtume Muhammad, rehma na amani ziwashuke wao. Walakinna almahabbatu kathiratun, lakini upendo ni mwingi, imetajwa mahali pingi, kama qala Allahu ta'ala, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale wanaofanya wema. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale wanaopigana katika njia yake wakiwa katika safu iliyonyoka. Wa ghairi dhalika min alayati, na vile vile aya nyingine nyinginezo zinazofanana kama hizi. Basi mpaka hapa namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe zaidi, na Allah akitujalia katika kikao kitakachokuja tutakuja wenye kuendelea wa bil yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.